Mchambuzi wa mpira kutoka Azam TV pamoja na gazeti la Mwananchi. Nazungumza naye kwenye kile ambacho kimetokea hapa ndani Simba dhidi ya Ihefu dakika ya kwanza mpaka ya 90. Tupe tathmini yake kwenye kile ambacho amekiona kwa jicho la kiuchambuzi. Mimi ni Diego, mwenzangu Elvin Trend. Njoo, njoo. Kaka vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Salama.
Salama kabisa.
Unafurahi shekhe?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Sawa. Tobi, tumeshuhudia mchezo tangia unaanza mpaka unamalizika. Jambo ambalo linatatiza wadau wengi wa kimichezo kichwani, hasa nikiwa mimi. Kipindi cha kwanza Simba hawakufanikiwa kupata goli japokuwa nafasi zilikuwa zinatengenezwa. Nataka kufahamu tatizo lilikuwa wapi kwa Simba kipindi cha kwanza?
Yes, kabla hujawazungumzia Simba, ni namna gani utataja ubora ambao Ihefu wamekuja nao leo au mpango wa mechi ambao Ihefu wamekuja nao leo? Kwamba Ihefu walishajipima, ukiwaweka wao na Simba, obvious Simba watakuwa juu, then Ihefu wanafuata. Na ili waweze kuwazuia, ili waweze kuwafanya Simba wasionekane kwa bora, ni namna gani waweze kuzuia maeneo ambayo Simba wako bora. Kwa hiyo hiyo ndio eneo la kwanza ambayo Ihefu waliweza kufanikiwa. Angalia leo hii Ihefu walikuwa wanamwacha juu Obrey Chirwa peke yake, lakini wachezaji 8 mpaka 9 walikuwa nyuma ya mpira, kwamba sisi kushambulia, kuattack si option yetu ya kwanza. Option yetu ya kwanza kuzuia, then tutakapata nafasi kulingana na yale mapungufu ya Simba, sisi tutaenda kushambulia. Angalia leo Shomari Kapombe hakuonekana kuwa hatari zaidi, Mohamed Hussein Tshabalala hakuonekana kuwa hatari zaidi. Kwa nini? Hawa mawinga wa Ihefu walikuwa wanawazuia huko huko kabla ya kufanya safari. Lakini pia eneo la katikati mwa uwanja, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté wakati mwingine alikuwa anaongezeka hapo, Agustino Okra hawakuweza kufanya vizuri na kucreate nafasi nyingi au mashambulizi hatari kutoka kwenye eneo hilo. Na si kama ilitokea tu, angalia mpango ambao alikuja nayo Ihefu. Samuel Onditi akicheza chini alifanya jukumu zuri sana kuwazuia viungo. Never Tigere ambaye baadaye alikuja kutoka alifanya jukumu zuri hapo. Peter Samson Mwalianzi waliweza kuziba huo ubora wa Simba, jambo ambalo liliwafanya Simba kubadili hata approaching yao ya kucheza mpira chini mpaka nafasi inatengenezwa, kuanza kucheza hii mipira mirefu. Tangu miaka ya nyuma huko mimi nakuwa sijawahi kuona Simba kucheza kwa approaching ya namna hiyo. Simba mara zote wanapasiana mpaka kwenye eneo la kufunga. Kwa hiyo mpango ambao Ihefu walikuja nayo, approaching ambayo Ihefu walikuja nayo ndio iliwaweka katika mazingira salama mpaka Simba kuweza kushindwa kupata bao kwenye dakika hizo 45 za kipindi cha kwanza. Baada ya hapo sasa ndio unaweza ukaja ukawazungumzia Simba wenyewe. Unapokutana na timu ambayo muda mwingi inacheza kwa kujilinda, muda mwingi inacheza kwa nidhamu kubwa, kwamba sisi tuangalie hawa tunaocheza nao wako bora kwa maeneo gani tuweze kuwazuia. Unahitaji kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kulingana na majukumu au ya eneo ambalo anacheza. Kama uliona hili bao ambao Simba wamefunga kwenye hafu ya pili, bao la Pape Ousmane Sakho, uwezo wa namna ile ndio unahitajika. Kwamba mtu anatoka na mpira pembeni, anatoka na mpira kwenye position ambayo si hatari, anaenda kutafuta position hatari, aidha kwa kupiga pass, aidha kwa kushoot, aidha kwa kufanya tendo la hatari ili timu iweze kupata bao. Angalia hili bao ambao Simba wamepata. Sakho ametoka wide, ameingia, ameenda kushoot mbali na goli, jambo ambalo halikutegemewa pengine na wachezaji wa Ihefu, wachezaji wa Simba na hata watu wote ambao walikuwa wanafuatilia mchezo huu. Na ndio hicho hicho ambacho kilibidi kifanyike hata kwenye hafu ya kwanza. Kwa hiyo nafikiri Ihefu walikuwa imara kutokana na mpango ambao walikuja nao, lakini Simba alihitaji kungamua haswa kwenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ili kuweza kufanya kitu ambacho kingekuwa bora kupata bao kwenye hiyo hafu ya kwanza kama ambavyo ilikuja kuwa kwenye hafu ya pili.
Sawa. Kuna kauli nasema kuna Simba yenye chama na Simba ambayo haina chama, ni Simba mbili tofauti. Tunakubaliana nayo hii?
Mimi ni kikubwa Simba inahitaji huduma ya Chama kulingana na performance ambayo anayo. Nikwambie kitu, nimetoka kuzungumza hapa kwamba Simba ilikuwa inabadili paka approach kucheza hii mipira mirefu, na si kwenye mechi hii tu, hata ile mechi ambayo wamecheza na Singida Big Stars pale uwanja wa Leeds Singida, Simba si approaching yao hiyo. Na kwa nini Simba wamecheza kwa staili hiyo? Walikosa ubunifu, walikosa utulivu katikati mwa uwanja. Na mara zote mtu ambaye anatengeneza utulivu au mtu ambaye anatengeneza ubunifu kwenye eneo hilo la katikati mwa uwanja, pasina shaka kuna kikosi cha Simba hauwezi kuacha kumtaja Clatous Chota Chama. Kukosekana kwake leo Simba alionekana ubunifu ule pindi wanapoenda kushambulia ulikuwa unakosekana. Nikwambie bro, Chama ana jicho la kupiga pasi ya mwisho. Pasi hii sahihi Chama atapigwa kwa mchezaji mwenzake kwenda kufunga. Chama ana jicho kupiga pasi ambayo itaenda kufanya shambulizi la hatari. Chama ana uwezo wa kufunga. Chama ana uwezo wa kupiga mipira iliyokufa. Kwa hiyo unapomkosa mchezaji wa namna hiyo kwenye kikosi chako, hasa kwenye mechi hizi ambazo zinakutanisha wachezaji ambao wanatoa competition, timu ambayo inacheza zaidi kwa kujilinda, Obvious, kuna namna Simba walimisi huduma ya Chama, Simba walimisi uwepo wa Chama kwenye mchezo huu wa leo na hata kwenye mchezo ule wa Singida Big Stars.
Sawa, Tobi, tumalize na hili. Man of the match kwako kwa ujumla?
Man of the match kwangu nafikiri mpango ambao Ihefu alikuja nao hii leo.
Man of the match ni mpango.
Mpango ambao Ihefu amekuja nao leo ilikuwa surprise kwangu. Yes, Ihefu alikuja na mpango mzuri wa kuwafanya Simba wasiwe bora kwenye maeneo yao ambayo wamezoeleka kuwa bora, maeneo ambayo Simba wakiwaacha atakuwa hatari kuanzisha shambulizi. Nafikiri hicho ndo ambacho kwangu kilikuwa bora zaidi. Mwalimu Juma Mwambusi pamoja na Zuberi Katwila walifanya kazi nzuri kuangalia Simba wako bora kwenye maeneo gani na kuweza kuwazuia, na hata hili bao ambao walikuja kufungwa nafikiri ni bao tu ambao ni uwezo mchezaji mmoja akaenda kuamua mechi.
Shaka, nimeshiba chambuzi.
Shukran.
Asante.
Shukran sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.